Kwangu mimi Harmonize ni msanii ambaye tutakuja kuviona vitu vingi sana. Na atakuja kuleta vitu vingi sana. Atakuja kutuheshimisha vitu vingi sana. Ndio maana kila siku nakwambiaje, kwangu mimi kwa sasa wasanii wangu bora watatu. Wa kwanza Harmonize, wa pili Rayvanny, wa tatu Marioo. Full stop. Hapo nitoi hapo. Huwezi kuniambia Mwambino. Mwambino tayari kasha feli. Idea zake zimeshapotea. Angalia nyimbo zake anazotoa sasa hivi. Zinabebwa na jina lake tu. Lakini uwezo wa madini hamna. Ukisikiza zile nyimbo hamna kitu. Haiwezekani kila siku tuimbie mapenzi bana. Sawa, kuna muda tuletee maisha. Tunahitaji nyimbo za kutuliza sisi. Sawa? Tunahitaji nyimbo za maisha. Tunaishi maisha mtaani, tunaona maisha. Ndio maana Harmonize anakuletea Bongo Flava, Asia na dunia. Sawa? Anakuimbia nyimbo za kila aina, za kutufariji, za mapenzi, za maisha, za kustruggle, au sio bana? Za nini za nini. Lakini wewe kila siku unalia tu. Unalia tu. Hatuwezi kufika namna hii. Na ndio maana nimekwambiaje, msanii ambaye haitakiwa sisi atutoe kimasomaso alikuwa Diamond.
Ndio.
Msanii ambaye atakiwa yete hapa BET au Grammy, atakiwa yeye atakiwa Diamond. Lazima tuambiane ukweli.
Kwa nataka kuniambia Diamond amefeli, amefeli wapi?
Imeisha.
Wapi alipofeli sasa?
Sasa kama mpaka sasa hivi hata BET hana, Grammy hana, ameanza muziki lini bro?
Lakini ana tuzo nyingi sana.
Za ndani. Tuzo za ndani.
Na amesaidia wasanii wengine pia kufikia malengo yao.
Amesaidia kitu gani? Naanza na wewe. Kitu gani ambacho amekisaidia?
Harmonize tunamuona sasa hivi anaunguruma, ametoka kwa Diamond.
Ile ni biashara ilikuwa milioni 600, tumechukua timu zetu tumeondoka. Hapo hamna, yaani wewe ukiniambia mimi umenisaidia, si ndio bana? Nipe piki za kunisaidia ni ipi? Sawa? Yaani katika kauli ambayo siipendi kwenye maisha kwamba bila mimi usingekuwa hapo. Hapana. Bila Mungu nisingekuwa hapa. Na wewe bila utashi wa Mungu usingekuwa hapa. Mungu ametuleta hapa na akatuunganisha mimi na wewe tufanye kitu ambacho kitaenda viral. Sasa naanzaje wewe mimi nimekusaidia? Na wewe nimekusaidia. Kauli moja tu ya Mwambino akisema amemsaidia Harmonize, au wewe ukisema amemsaidia Harmonize, amemsaidia nini?
So mi watu wanaona vitu ambavyo amevifanya, watu wanaona vitu ambavyo amevifanya Diamond kwa Harmonize, na ndio maana nimeona.
Wewe si umeniuliza hapa swali? Wewe umeniuliza swali. Alichokifanya Diamond kwa Harmonize, si ndio bana? Na Harmonize alichokifanya kwa Diamond, umeona tofauti? Amechukua milioni ngapi? 600. Milioni 600. Hivi unanielewa ninavyozungumza milioni 600? Milioni 100, 200, 300, 400, 500, 600. Gorofa tatu mjomba unajenga hiyo. Na kila mwezi una uwezo wa kupata milioni 10 ukipangisha.
Kwa Diamond anafeli wapi sasa?
Kuwanyonya wasanii, sio kuwasaidia. Kama Rayvanny tumekuja kugundua kwamba hakuwa na mikataba Wasafi kumbe. Na alikuja kuongea mwenyewe. Ila baada ya kujiondoa, na ndio maana Rayvanny alivyoondoka hakukuwa na kashikashi kwa sababu hakukuwa na pena karatasi. Ya Rayvanny kwamba nilitoa milioni 800 kama flavor. Tumefanya kazi pamoja, tumeishi pamoja, tumekaa sawa, ni brother. Ushasoma? Unaniambiaje umemsaidia mtu? Harmonize amelipishwa milioni 300 kwanza. Si ndio? Wakaona itoshi 100, 400. Wakaona itoshi 500. Milioni 100 ukijua kabisa mamba mkatili, si ndio bana? Uganda ilicheza na Taifa Stars pale uwanja wa Taifa. Mwamba kama mizuka tu, yani ile nini ile love ile milioni 50. Maana yake nini? Hakutoa taarifa na Wasafi walikuwa hawajui kama anaenda kupiga show. Burna Boy yuko Burundi, yuko Rwanda. Anampigia dogo dogo, njoo mwanangu unipe kampani. Dogo anamwambia bro, mimi siwezi kuja hapo. Nipo kwenye re. Alafu brother tunamjua tabia zake. Akamwambia njoo. Hata backstage utakuwepo. Harmonize kaenda pale, hakupiga show maskini Mungu. Na Burna Boy alimueleza kweli. Na Burna Boy akamuelewa kwamba kweli haina jinsi kwa sababu bado upo kwenye lebo. Au sababu? Na lebo yako haitaki ufanyaje? Ushiriki kitu. Kitendo cha kutoka hapo tukwenda pale Rwanda, hakupiga hata show 50. Mamba anataka 100. Harmonize pale akawa ameshindwa baada ya kutoa 500. Akampiga jembe, jembe ni jembe bana watu bana hivi na hivi na hivi. Why? Jembe jembe akamwambia usiwaze. Njoo chukua cheki. Kawape hela zao. Ameshamaliza, mwamba atakupanda ndege aende Marekani kwenye tour zake za show. Wewe unaanzaje mtu amekupa milioni 600 yako yote umeyotaka? So, nenda kasaini pale.
Mpe hatimiliki zake, pepea. Lakini kwa nini yeye akitaka kupanda ndege aondoke? Kuna usaidizi hapa? Kuna kumsaidia mtu? Na kipindi hicho Harmonize tayari CRDB kashachukua hela sawa za kumlipa yeye. Sayona kashachukua hela sawa za kumlipa yeye. Sigara kashachukua hela za kumlipa yeye. Huku pesa amechukua bila mikataba yoyote kwa sababu tu ya mzee Magufuli. Ila akipewa kule hatimiliki zake anakuja kuwalipa hawa. Mwamba anapanda ndege anaondoka. Ndo pale simu ya Magufuli iliingia, akasema kwa sababu imeshakuwa too much, haina jinsi. Subiri nipigie mzee. Ndo mzee akapiga simu kwa waziri wa michezo. Hii taarifa unaijua? Ya. Akapiga simu Basata, mnaijua taarifa? Ya. Sasa kama hii kesi imeshaisha, mbona mnashindwa kumpa vitu vyake na mwamba saini? Yuko wapi? Yuko airport. Anaenda wapi? Marekani. Mwezi mzima? Simu. Airport. Huyu asipande ndege huyo. Sawa? Simu. Kwake mwenyewe Samus K. Mpe simu jamaa yako. Maana kesi ya Harmonize unaijua? Amekulipa hajakulipa? Kashanilipa. Kila kitu. Hapo kulikuwa na vita, sio msaada. Kwa hiyo kuna msaada afu kuna vita. Vita ya Diamond na vita ya Harmonize ilikuwa kubwa mno. Huyu anataka kuondoka, huyu anataka abaki. Ndio maana misuguano ilikuwa mingi. Sasa kwa nini nimekupa chako alafu hutaki kunipa changu? Mwisho wa siku tunalumbana. Anaenda kwa mwanasheria. Bana mwanasheria tumeshamalizana. Naomba basi dokumenti zangu. Anakutana yeye, ni kama hivi, wewe unaweza kimziki, unaweza kinisi, kiuchawi, unaweza kiserikali, unaweza kinini. Kama wabisha nipe mkono. Yanakujaje? Brother, ilikuwa vita. Sisi ndo tunajua. Yaani mimi ninajua details zote. Ilikuwa vita. Harmonize tayari alisha surrender. Bana inatosha. Bila mzee tusinge survive mpaka hapa tulipofika. Wewe unaniambiaje yule ametoa msaada? Ana msaada wa aina yoyote. Ukitaka kujua hilo, Mbosso ametoka lini? Mbosso ametoka hapa amekaa miezi 4. Wakafurahi wakaja Mbosso kashapotea. Kumbe Mbosso alikuwa kama kobe hivi. Anatunga sheria. Akatoa EP yake. Misuguano EP ya Mbosso nini chumba namba 3. Hakukuwa na ugomvi. Mpaka Baba Levo anaingilia kati, anatuma clip za kuonekana Harmonize nani Diamond ameshiriki kwenye EP ya Mbosso. Ionekane kwamba tu ile EP kwa sababu ina nguvu basi wamehusika na wao. Mbosso akaja kwenye media akasemaje, kama Diamond atakiri kweli ameshare kwenye hii power, mimi nitaongea. Mwisho wa siku nilivyomwona yule jamaa ana roho mbaya, bora angekaa kimya akamwacha Baba Levo na Dogo mitandaoni. Akaja juu akaanza kuongea, ni mhusika. Wakatoa hadi instrumento nini nini vyote vya nini, hiyo ni roho mbaya. Yule mwamba na roho mbaya. Kwangu mimi hapa namuona mtu hatari sana kwenye muziki wa Bongo. Wewe sikiza mimi. Yule mtu mbaya sana. Na amilisi kwa marehemu nani yule Klaus nani yule. Ndio maana walikuwa hawaelewani. Sababu wote ni hivi. Mpaka sasa hivi haelewani na Majizo kwa sababu gani? Hivi. Roho kubwa. Alivyofungwa yeye ile sijui nini Wasafi, na tunajua kwamba Wasafi sio ya kwake. Sisi tunaelewa kila kitu, wataka kimya. Dogo ametoa EP. Ndio maana nikasemaje? Sawa, Diamond ni mkubwa, Harmonize ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, lakini kama anatokea underground anatoa nyimbo kali nzuri ikasikika, tumpe minyama. Sio kwa ubaya. Tunamsupport. Waja kina Harmonize wengine, akina Diamond wengine, akina Alikiba wengine. Akitaka kumpoteza Mario, nakumbuka sakasaka Mario. Ni msaini, ayo msaini Unakumbuka?
Ndio.
Muona detail ujue. Baraka Da Prince iko wapi? Baraka Da Prince iko wapi? Wewe unajua kilichomuua Baraka Da Prince? Kipaji chake? Baraka Da Prince alikuwa moto. Nani kampoteza? Angela, nani kampoteza? Mavoko, nani kampoteza? Fid Q, mzee wa hip hop, nani kampoteza? Tuna details zote. Zote. Lava Lava alikuwa pale pale, nani kampoteza? Unamsikia Zuchu sasa hivi? Zuchu miaka miwili mitatu nyuma wa moto akitoa ngoma sasa hivi ndani sekunde tu training. Sekunde training.
Ndio.
Alikuwa anashinda na Harmonize. Yuko wapi? Blaza, toa kauli ya kwamba mwamba anasaidia. Mimi ya kwangu hapana.
Kwa
Kwangu mimi no. Sawa. Anayesaidia wasanii ni Alikiba. Hawalipishi. Usikii vitu akiondoka, usikii mikataba, Usikii nini? Peace and love. You know what I'm saying? Harmonize kamwacha Ibra, peace and love, free boat. Na mara mwisho juzi akatuambia free boat na message hizi angalieni. Kuna pesa hapa? Free boat. Dogo mwenye adabu ndo ana. Chukua hichi. Atakayempoteza Ibra nani? Na ndo tayari bye bye ile. Wewe sikize mimi. Mpaka Januari utakuja kuniambia Ding'ang'i ulikuwa unamaanisha. Kama yani ukimsikia oya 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 oya, kwa sababu sasa hivi nyimbo zake oya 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 haziishi. Oya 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 ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo huyo mwamba unanitajia hapa details zake nazo. Ya Moto Bendi. Mashallah, nimekumbuka kitu. Ya Moto Bendi. Nani kaiua? TMK halisi. Nani kaiua? TikTok Connection. Nani kaiua? Wewe top level huwezi kuelewa. Yaani wewe hujui chochote. Wewe nisikize mimi. Mimi muziki ninaujua vizuri kabisa. Yaani naujua vizuri kuliko hata mimi mwenyewe, hata mwenyewe kujijua.
Ndio, ndio.
Naujua muziki toka nasoma mimi darasa 4. Nafuatilia muziki wa Kikongo. Sawa?
Ndio, ndio.
Naifuatilia Bongo Flava kina Ganga Mobu. Bado nyie. Ushasoma? Kina Ganga Mobu. Muziki huni kipindi hicho. Michiriku muziki huni. Ukienda kwenye nyumba ya mtu wewe ueleweki. Maana muziki ukitembea na mtoto wa mtu wewe ni mwizi, mvuta bange kipindi hicho. Mimi naujua muziki bro vizuri. Vizuri sana. Na unajua hadi ugomvi wa Dudu Baya na Mr Nice walipigana nyumbani Mtwara kwenye show. Naelewa vizuri.
Ndio, ndio.
Kisa mwanamke. Huyu yuko kwenye piki, huyu kwenye piki. Ila huyu mmoja akamchukua ndugu yake mmoja. Mambo akawa mengi. Kwa hiyo mimi huyo nitajia hapa naelewa uovu wake na uuni wake. Anataka kuwa peke yake ni msanii wa Bongo Flava. Mtu ambaye amekuja kuwaaminisha wasanii wote kwamba sikilizeni, hii keki ni kubwa sio kwake yeye. Ni Harmonize. Sawa? Harmonize ndo kaja kuaminisha wanamuziki wa Bongo Flava, huyu anasema yuko peke yake, hamna anayemweza, yeye ndio kila kitu. No, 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 no. Keki hii keki kubwa, kila mmoja anakula kwa upande wake. Kiko wapi? Kiko wapi sasa hivi? Akina Marioo wanamshusha kwenye treni, akina Harmonize wanamshusha, Mbosso mwenyewe anamshusha. Ndio ujue kabisa sasa hivi muziki kama kambale, mkubwa na ndevu, mdogo na ndevu, wote tuko sawa hapa. Na mpaka sasa hivi hana chake kwenye muziki wa Bongo Flava. Anaimba kwa sababu legend tu. Lakini tukienda kwenye numbers, tukienda kwenye ukweli, brother sasa hivi hana madini kichwani mwake kabisa.
Hana madini